Kinara wa ODM Raila Odinga amewataka wenyeji wa kaunti ya Turkana kuunga mkono marekebisho ya katiba kupitia mswada wa BBI, akisema kuwa utaongeza mgao wa fedha wa kaunti zilizoachwa nyuma kimaendeleo. Odinga anasema kuwa kuongezwa kwa mgao hadi asilimia 35 kutaimarisha uchumi wa Turkana na kuendeleza kaunti hiyo. Stephen Letoo ana maelezo zaidi.
Reggae ya BBI hii leo ilisakatwa kwa njia ya aina yake katika eneo la Lodwar, kaunti ya Turkana. Odinga akiongoza mkutano huo uliowajumuisha vijana, akina mama na wazee kutoka jamii hiyo. Kaunti ya Turkana imekuwa miongoni mwa kaunti zinazopata mgao wa juu wa fedha. Odinga amenadi kuwa mabilioni zaidi yataelekezwa Turkana tena.
Turkana wakati huu mnapata shilingi bilioni 10. BBI ikipita itaenda mpaka karibu bilioni 20. Itakwenda juu maradufu, mzuri au mbaya.
Kufika kwa Odinga hapa kunajiri huku mswada wa BBI ukiwa kwenye mabunge ya kaunti.
Alafu sasa hiyo pesa 5% iende katika kila ward, Ward Development Fund, ambayo itasaidia miradi ya kina mama na miradi ya vijana.
Hii barabara ya lami kutoka Kainuk mpaka South Sudan ilichorwa na baba.
Kama sio Raila angekuja na Uhuru pamoja, hata Uhuru angekuwa ameondolewa na huyo jamaa.
Kikosi cha Odinga kikipigia debe marekebisho ya katiba na kudondoa vipengee vitakavyofanyiwa marekebisho, wakisema ni kwa manufaa ya Wakenya.
BBI inaleta nafasi za uongozi kwa wamama, lakini pia inaleta pesa ya biashara kwa wamama.
Huyu mheshimiwa MCA wenu hapa hatakuwa na haja ati saizi kama sasa ati aende abembelezane na Nanok, ati oh Nanok nipatie miradi kwa wadi yangu, ati Nanok sijui nini. Pesa itakuwa inaingia nywee katika hiyo ward.
Mnafuga mifugo na mnataka mfanye biashara muuze nyama, si ni ukweli? Niwaulize, mnaweza weka ng'ombe kwa wheelbarrow muendeshe mpaka Nairobi muuze hiyo ng'ombe?
Gavana hapa sasa yeye ameshiba, sasa ameenda njia nyingine, anafikiri wananchi pia wameshiba kama yeye. Wananchi wako na njaa, si muko na njaa?
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.